Na hii ni news update kutoka Global TV leo tarehe 29 Januari mwaka 2020. Wafanyabiashara wanne wa mazao ya misitu wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ikiwemo utakatishaji fedha wa zaidi ya shilingi milioni 155. Miongoni mwa wafanyabiashara hao ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Allvay Product Farm Ebenezer Mmanyi mwenye umri wa miaka 38, Jumanne Brashi mwenye umri wa miaka 37, Manish Khattar mwenye umri wa miaka 38 na Rajesh Velram mwenye umri wa miaka 52, ambapo wamesomewa makosa yao kwa nyakati tofauti huku wakikosa dhamana kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka. Mshtakiwa Mmanyi amesoma mashtaka 10 na wakili wa serikali mwandamizi Ladislaus Komanya mbele ya hakimu mkazi Vicky Mwaikambo. Miongoni mwa mashtaka aliyosomewa Mmanyi ni kuongoza genge la uhalifu ambapo kati ya Oktoba 1 na 31 mwaka 2015 katika maeneo tofauti ndani ya Dar es Salaam akiwa na wenzake ambao hawapo mahakamani waliongoza genge la uhalifu. Mmanyi anakabiliwa na kosa la usafirishaji mazao ya misitu ambalo amelitenda kati ya Januari 1 na Oktoba 31 mwaka 2015 katika maeneo ya Dar es Salaam ambapo alisafirisha mazao ya shilingi milioni 6 kupitia kontena ikiwa na mali ya Tanzania huku yeye akiwa hana kibali. Kosa jingine utakatishaji fedha ambapo anadaiwa amelitenda Oktoba 31 mwaka 2015 akidaiwa kutakatisha shilingi milioni 6,526,000 wakati akijua fedha hizo ni zao la makosa tangulizi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi za uhujumu uchumi hadi kibali kutoka kwa DPP, hivyo upelelezi wa kesi haujakamilika. Mfanyabiashara Brashi amesoma mashtaka yake na wakili wa serikali Tuli Helela ambapo alidai kuwa kati ya Januari mosi mwaka 2015 na Oktoba 31 mwaka 2015 katika sehemu mbalimbali, mshtakiwa huyo akiwa na watu wengine ambao hawapo mahakamani hapo waliongoza genge la uhalifu. Wakili Helela alidai katika shtaka lingine la usafirishaji haramu wa mazao ya misitu inadaiwa kuwa kati ya Januari mosi na Oktoba 31 mwaka 2015 mshtakiwa Brashi alisafirisha mazao ya misitu ambayo ni kontena 5 za magogo yenye thamani ya shilingi milioni 32.6 bila kuwa na kibali kutoka kwa mamlaka husika. Katika shitaka la 9 la ukwepaji kodi, Helela alidai kuwa tarehe hiyo hiyo katika jiji na mkoa wa Dar es Salaam, mshtakiwa huyo aliwasilisha nyaraka za uongo kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa nia ya kukwepa kodi kiasi cha shilingi milioni 32.6. Shitaka la mwisho ni utakatishaji fedha. Baada ya kusikiliza mashtaka hayo, Hakimu Chaungwa alisema kutokana na kesi hiyo ya uhujumu uchumi, mahakama hiyo haina mamlaka kumpatia mshtakiwa huyo dhamana, hivyo Brashi amerudishwa rumande. Wakati huo huo, washtakiwa Khattar na Velram wanasoma mashtaka yao na wakili wa serikali Elizabeth Mkunde na Sylvia Mitanto mbele hakimu mkazi mkuu Janet Mtega, ambapo anakabiliwa na makosa 7 ikiwemo kugushi, kusafirisha mazao ya misitu, kushindwa kulipa kodi na utakatishaji fedha. Kesi hizo zimeahirishwa hadi Februari 12 mwaka 2020 zitakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Judith Mlale, Global TV.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao.
Ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.